Mambo ni aje Mtanzania unayetufuatilia kwa kupitia YouTube channel ya Nac Media, lakini pia kupitia Instagram ya Nac Media. Cha kufanya subscribe ili uweze kupata uchambuzi wa mpira wa miguu wa ndani na nje ya nchi, ikiwemo ligi mbalimbali. Leo nimekuletea uchambuzi wa mpira kuelekea mechi ya kesho ya Yanga dhidi ya Azam ambao itachezwa kesho uwanja wa Chamazi saa 1 jioni. Nitakuwa na mchambuzi wangu Emi Analyst ambaye yeye atatueleza mambo mbalimbali kuelekea mechi ya kesho. Naomba kwanza nimtambulishe kidogo atuambie ana nini kuelekea mechi ya kesho. Karibu Emi.
Ni kushukuru na tayari sasa vuguvugu na joto linaendelea kupanda kuelekea mchezo wa hiyo kesho saa 1 kati ya wababe wawili hawa ambao wamesimama kileleni, Azam akikipiga dhidi ya Young Africans, Young ambao ubingwa umekauka pale Jangwani kwa takribani misimu isiyopungua mitatu, Simba akiutoa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo joto linaendelea kupanda, Azam nao wamekuwa wakifanya uwekezaji mkubwa, kwa hiyo wanataka sasa kuonyesha tija ya uwekezaji ambao wamekuwa wakiufanya. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi. Nafikiri ni mchezo ambao tunahitaji kuuzungumzia kama ambavyo umeweza kuwajuza wafuatiliaji wetu. Ni mchezo muhimu sana kwa ajili ya hiyo kesho.
Okay, asante sana Amy. Tunaanza na swali la kwanza. Ni kwa nini mechi kati ya Azam dhidi ya Yanga huwa inakuwa ngumu sana kutabirika tofauti na Azam ikicheza na timu nyingine au Azam na Simba?
Kimsingi ni mchezo ambao unakuwa hauna mwenyewe. Kuna kitu kidogo ambacho kidogo hapa kinastaajabisha. Azam wamecheza na vilabu vingine kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na wamecheza na Simba, lakini Azam wakikutana na Simba matokeo yanakuwa kama yanatabirika miongoni mwa mashabiki wengi, lakini likija swala la kwamba Azam anacheza dhidi ya Young Africans inakuwa ni ngumu kutabiri, na takwimu zimeonyesha hivyo, kwa sababu kwa haraka haraka niseme kwamba tangu Azam wamepanda ligi kuu soka Tanzania bara wamekutana na Young Africans mara 24 na kesho itakuwa ni mara ya 25. Sasa kati ya hizo 24 ambazo zimepita wameweza kugawana. Yanga ameshinda mara 8, Azam ameshinda mara 8 na wametoka sare mara 8. Unaweza ukaona kwamba hakuna mbabe na mchezo wa kesho utakuwa unaamua. Sasa swali la msingi ni kwamba kwa nini hivi vilabu vikikutana kunakuwa ni ngumu kutabiri. Mimi nafikiri moja kati ya sababu ni kwamba Young Africans, Azam zimekuwa ni timu ambazo zinabadilishana wachezaji mpaka hivi sasa tunavyozungumza kuelekea mchezo wa hiyo kesho saa 1, kuna wachezaji watano wapo Young Africans ambao wamewahi kuwa Azam. Miongoni mwa hao wachezaji ni pamoja na Ditram Nchimbi, ni pamoja na huyu goalkeeper Metacha Boniface Mnata ambaye juzi aliokoa penati dhidi ya Namungo. Unaweza ukaona ni wachezaji ambao kimsingi waliwahi kuwa kwenye klabu ya Azam wakaenda huko kwingine na wamekuja Yanga. Sasa hicho kitu kinakuwa kinaisaidia Yanga kwamba tunao wachezaji ambao wanaijua Azam watatusaidia. Lakini pia pale Azam wako wachezaji nafikiri wawili hawa wawili ambao waliwahi kuwa pale Yanga, ikiwa ni pamoja na Frank Domayo na Obrey Chola Chirwa. Kuwa na wachezaji ambao wamecheza hizi timu mbili inaweza ikamsaidia kocha. Lakini kitu kingine ni ile kwamba Azam pamoja na kwamba anakuwa anafungwa na Simba, wameona pengine wao wenyewe kwamba hawawezi kukubali kuendelea kuwa wanyonge, kwa sababu wakicheza na Simba kuna namna kiufundi wanakuwa hawajaimarika, ila wakicheza na Yanga wanakuwa wanaonyesha ubabe zaidi.
Okay, asante sana Amy. Tukiangalia kwamba mechi tatu zilizopita Yanga amekusanya alama 3 kati ya 9, huku Azam katika mechi tatu zilizopita amekusanya alama 1 kati ya 9. Je, tatizo unahisi ni nini hasa kwenye hizi mechi tatu zilizopita ukizingatia timu zote zipo kileleni zikiwa zimelingana alama?
Kwenye mpira kuna kitu tunakita anticipation. Kuna anticipation ni kwamba kocha anakuwa anajaribu kuangalia kwamba huu mchezo natarajia nipate kitu gani. Kitu cha kwanza ni kupata alama 3.
Ile anticipation, ana anticipate kitu gani, kocha anafikiria apate kitu gani, inampelekea achague mfumo na achague na wachezaji wa kuingia nao kwenye huo mfumo. Hicho kitu kinakuja kumkwamisha kocha, kwa sababu kocha akiwa mwenyewe anajipanga na anapanga mbinu za kwenda kumkabili mpinzani, mpinzani wake naye anakuwa anafanya kitu kile kile. Mfano, michezo ambayo imepita ambayo Young Africans walipata sare bila kutarajia ni pamoja na mchezo wa Gwambina dhidi ya Young Africans. Itakumbukwa Young Africans waliwapumzisha baadhi ya nyota wao ili tu waje kuwatumia mchezo dhidi ya Simba, ikiwa ni pamoja na Lamine Moro. Wengine walisemekana walikuwa na yellow card, wengine aliwaacha ili wasije kupata pengine maumivu. Lakini huo mchezo Yanga walipata alama moja, kitu ambacho kiliwa surprise. Bado wakaja kukutana na Simba hawakuweza kushinda, kama wameipata alama moja. Kwa itambulike na ifahamike kwamba walimu wanaofundisha hivi vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara wamekuwa wakijizatiti game baada ya game kuona namna ambavyo wanaweza kuboresha vikosi vyao. Nikimalizia kwa upande wa Yanga kabla ya kwenda Azam, kocha ni mpya huyu Cedric Kaze ambaye ameipokea timu kutoka kwa Krmpotić aliyekuwepo. Sasa unaona ni kwamba Kaze anajaribu kutengeneza mifumo. Kumbuka mtangulizi wake alikaa mechi chache akaweka mifumo yake, ameondoka, na Kaze, Cedric Kaze anakuja anajaribu kuweka mifumo yake. Kwa hiyo ni lazima wachezaji kwanza waanze kuzoea, wanaenda taratibu sana. Kwa upande wa Azam story kidogo ni tofauti. Azam ina wachezaji ambao wamecheza pamoja muda mrefu, lakini nafikiri changamoto kwa Azam kubwa inakuwa ni wachezaji kuweza kutafsiri yale maelekezo ya mwalimu na kuyaweka kwenye vitendo ili waweze kupata alama tatu. Lakini vinginevyo Azam wana kikosi kizuri ambacho mshambuliaji mwenye magoli mengi pia kwenye ligi Prince Dube anatokea pale, bado ana nafasi ya kufanya kitu kikubwa.
Okay, asante sana. Lakini pia tukiangalia mchezaji wa Yanga ambaye anaongoza kwa magoli ni Sarpong akiwa na mabao 3, na huko mchezaji wa Azam anayeongoza kwa mabao ni Prince Dube akiwa na mabao 6 tu. Je, ubutu wa safu ya ushambuliaji wa Yanga unasababishwa na nini, na ukizingatia wamefanya usajili mkubwa sana mwaka huu?
Ni kweli Yanga wamefanya usajili mkubwa na wa kishindo, na Michael Sarpong ni mchezaji ambaye kwenye kikosi cha Yanga amejitoa, yuko mbele kwa ufungaji wa magoli, na itakiwa iwe hivyo kwa sababu yeye ndiye mshambuliaji. Michael Sarpong hajawa na magoli mengi, sababu ni moja tu kwamba kikosi cha Yanga kwa asilimia kubwa ni kipya. Kwa sababu nikiangalia ile lineup kwa mfano mechi ya juzi walivyocheza na Namungo, Yasini Mustafa alikuwepo, ni beki wa pembeni, Kibwana Shomari pia alikuwepo, Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye defense, hao wote ni wageni. Lakini pia kwenye eneo la kiungo alikuwepo Mukoko Tonombe ambaye ni mgeni pia, Tuisila Kisinda, Carlinhos, Faridi Musa na Sarpong, hao wote ni wageni. Sasa ikiwa wachezaji wengi ni wageni, kocha ana kazi kubwa ya kufanya kwamba hawa wachezaji wote atengeneze mfumo ambao si rafiki kwa mchezaji mmoja, bali ni rafiki kwa wachezaji wote, waweze kuwa na chemistry inayoweza kuwafanya mchezaji mmoja ajue mwenzangu akiwa eneo fulani nimwekee pasi ya aina gani. Hiyo ingeweza kumsaidia zaidi Michael Sarpong. Lakini tofauti na hivyo, kila mchezaji anajaribu kuestablish mazingira yake yeye ili aweze kujionyesha kwa wenzake. Ndicho kitu ambacho nafikiri kimekuwa kikimkwamisha Michael Sarpong. Lakini tunakoelekea, nina imani kwamba Yanga watafanya vizuri kwa sababu wana wachezaji ambao ni wa kaliba ya juu sana. Kwa hiyo magoli kuwa machache pale Young Africans nafikiri ni kitu ambacho Cedric Kaze kitakuwa kinamuumiza kichwa, anajaribu kukifanyia kazi ili aweze kuiwezesha Yanga pengine iweze kushinda taji, maana ndo kazi ambayo imemweka pale Kaze. Ikumbukwe Yanga hawajachukua ubingwa kwa muda mrefu mpaka sasa.
Okay, asante sana. Ukiingia kwa Prince Dube amecheza mechi 5 bila kufunga bao. Je, unaweza kusema upepo ni mzuri ulimpitia kwenye mechi za mwanzo? Na je, unahisi hili linaweza kumpunguzia confidence kwenye mechi yake dhidi ya Yanga?
Kiufundi sidhani kama kuto kufunga kwenye hii michezo iliyopita kwamba inaweza ikampunguzia kujiamini Prince Dube. Prince Dube kama ulivyosema ni kwamba aliweza kufunga magoli mengi mwanzoni mwa ligi akiwa ameingia, na kitu kikubwa ambacho mimi nakiona kinamkwamisha Dube mpaka sasa ni kuwapongeza walimu wa timu ambazo Azam imekutana nazo, kwa sababu Kama coach anayetarajia kukutana na Azam lazima angalie Azam wana nyota gani. Ukiangalia key players wa Azam huwezi kumwacha Prince Dube ambaye ni kinara wa mabao kwenye kikosi cha Azam. Kwa hiyo ikitokea leo au mchezo wa kesho Yanga wanaenda kukutana na Azam, kazi kubwa ya Cedric Kaze ni kuangalia namna atakavyomdhibiti Prince Dube, na ndio kitu ambacho makocha wengi wamekuwa wakikifanya, kwa sababu wanajua weka anayeweza kuifanya Prince Dube nani uwanjani. Ukimpa nafasi tatu, akiweza kuzikosa nyingi atakosa mbili, moja ataweka, au akizikosa nyingi kwenye alama kwenye nafasi tatu anaweza akafunga mbili au akafunga moja.
Okay.
Kwa makocha wengi watakuwa muangalia zaidi Prince Dube ili asipeleke madhara kwenye timu zao.
Kiufundi ubora wa Azam unaona uko wapi? Na pia ukiingia upande wa Yanga unaona ubora wao zaidi unakuwa wapi?
Nianze na Azam. Azam ubora wao upo kwenye kikosi kikubwa walichonacho, kwa sababu kuna wakati kocha anachagua kuwatumia vijana wakina Abdalla Heri Sebo, yuko na Ari Niyonzima, lakini pia yupo na Obrey Chirwa ambaye huyu kacheza Yanga na leo hii yupo Azam FC. Kwa hiyo wana kikosi kipana, ukimwangalia Nicholas Wadada upande wa beki, Bruce Kangwa, lakini pia Never Tigere kijana ambaye alisajiliwa msimu uliopita. Wote ni vijana ambao wanaweza kung'ara ndani ya Azam. Kwa hiyo Aristica Cioaba kocha huyu wa Azam ana uwanja mpana wa kuamua amchezeshe nani amwache upi. Huo ndio ubora wa timu ya Azam. Kwa upande wa Yanga ubora wao upo kwenye kikosi walichonacho, japo changamoto ipo kwa sababu wachezaji hawajazoeana, lakini kiufupi tu ni kwamba Yanga kitu ambacho kitakuwa kinawasaidia kwenye game ya kesho, silaha yao kubwa ni nguvu ya wachezaji. Wale wachezaji fiziki wana nguvu kubwa, wana spidi. Nafikiri huo ndio ubora wa Yanga, kiasi kwamba wanaweza wakakulazimisha ufanye makosa kwenye eneo lako la mwisho na waweze kutumia hayo makosa kujipatia goli.
Okay, sawa. Sasa tukiingia kwenye mechi ya kesho pia, mechi ya kesho inachezewa kwenye Azam Complex. Unahisi hii inaweza kuwafaidisha Azam?
Kuna wakati vilabu vikicheza kuna ile wanaita home ground advantage kwamba timu moja inacheza uwanja wake wa nyumbani. Nafikiri inaweza ikawa favor zaidi ya Azam kwa sababu mashabiki wengi watakuwa ni wa Azam pale. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Azam anaongoza akiwa na alama 25, anafuatia Young Africans akiwa na alama 25, wakiwa wametofautiana kwenye magoli ya kufunga na kufungwa. Siamini kwamba Yanga wataingia wakiwa wanaenda kuwa watulivu kwamba sasa tunacheza Chamazi nyumbani kwa Azam. Naamini kwamba Yanga wataingia wakiwa ni Mbogo aliyejeruhiwa, kwa sababu Yanga mchezo uliopita walitoka sare dhidi ya Namungo, lakini pia Azam mchezo uliopita walipoteza mbele ya KMC. Kwa hiyo Yanga wataingia wakiwa wanataka kukosoa makosa yao walioyafanya, lakini Azam pia watakuwa wanataka washinde, kwa sababu hivi vilabu vyote viwili kama wakitoa sare ni advantage kwa Simba ambaye atakuwa anaendelea kuwakaribia. Kwa hiyo kila klabu, kila timu hiyo kesho, iwe Yanga iwe Azam, wataingia wakiwa na uchu wa kuzipata alama tatu. Sifikiri kama uwanja wa Chamazi utawafeva zaidi Azam, ila mbinu za kocha na kujituma kwa wachezaji ndiyo itakuwa silaha kubwa kwa Azam.
Okay, umesemea kwamba unahisi kama wakipata wote sare, yani Azam pamoja na Yanga itawafaidisha Simba. Nikiangalia kwenye takwimu zinaonyesha kwamba Yanga wana ushindi mara 8, sare mara 8, lakini pia wana magoli 30. Tukirudi kwa Azam wenyewe wana ushindi mara 8, sare mara 8 na magoli ni 31. Kwa takwimu hizi unahisi tutegemee sare au kuna kitu cha tofauti ambacho nakiona?
Na nikupongeze kwa namna ambavyo umeweza kuzitoa vizuri hizo takwimu, na nafikiri ni takwimu kati ya Young Africans na Azam tangu walivyoanza kukutana baada ya Azam kuwa sasa anashiriki rasmi ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kweli kabisa michezo 24 ya ligi kuu wamekutana, michezo 24 Azam akishinda 8, Yanga akishinda 8, wakitoka sare mara 8, na magoli ya kufunga Azam anampita Yanga. Azam kashinda 31 na Yanga kafunga magoli 30. Ni sahihi, lakini hii itakuwa na mchango mdogo kwenye mchezo wa kesho. Ikumbukwe kwamba hizo takwimu zimepatikana hivi vilabu vikiwa na wachezaji tofauti. Kuna baadhi ya michezo ambayo Obrey Chirwa alikuwa Yanga, lakini leo yupo Azam. Lakini Yanga na wachezaji wengi wapya, Azam pia na wachezaji wengi wapya. Makocha wamebadilika. Mimi nina imani kubwa sana kila kitu kimebadilika. Kocha atakuja na mbinu nyingine, iwe ni kocha wa Yanga Cedric Kaze ama Aristica Cioaba. Kwa hizi takwimu tulizonazo, nafikiri kesho zinaenda kuwepo nyingine mpya.
Kabisa. Sare inaweza ikapatikana, itategemea ni kocha yupi amekuja na mbinu zipi, lakini pia ushindi utapatikana. Na kesho ni mchezo ambao utafuatiliwa na watu wengi kwa sababu unaenda kutoa ubishi. Ni mchezo wa 25 wame.